Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika meza ya michezo nimekuletea hii hapa, gari la tajwa Tshishimbi kugomea mkataba wa Yanga. Story hii inatoka katika gazeti letu la Champion, imeandikwa na Wilbert Moland. Achana na dau la usajili alilolikataa la shilingi milioni 60, gari aina ya Subaru Impreza nalo linatajwa sababu ya kiungo wa Yanga Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi kugomea mkataba wa miaka miwili ya kuichezea Yanga. Mkongomani huyo inaelezwa juzi alirudisha kiasi hicho cha fedha alichotanguliziwa ili asaini mkataba wa kuendelea kuichezea timu hiyo katika msimu ujao. Kiungo huyo hivi karibuni alitajwa kuwepo kwenye mazungumzo na uongozi wa Simba kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la usajili la kuichezea timu hiyo kwa ajili ya kuiongezea nguvu safu ya kiungo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ndani ya uongozi wa Yanga, kiungo huyo alikubali kuongeza mkataba wa miaka miwili Yanga kwa dau la shilingi milioni 60 pamoja na mshahara wa shilingi milioni 10 kwa kila mwezi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa viongozi hao walikubaliana na kiungo huyo, lakini akabadilika na kuongeza dau la usajili kufikia shilingi milioni 80 ambazo walikataa kuongezea na kufikia makubaliano ya kuachana naye. Mtoa taarifa wetu ameongeza kuwa kingine kilichoongeza ugumu ni kiungo huyo kuongeza kipengele cha kupewa gari aina ya Subaru katika mkataba wake, kitu ambacho hakikuwepo katika makubaliano ya awali. Na nukuu, Tshishimbi inavyoonekana ana sehemu anataka kwenda, ndio sababu ya kukataa kugomea mkataba tuliompa tangu mwezi Machi mwaka huu au saini, lakini amekuwa akifanya hivyo. Kikubwa anataka kupewa fedha nyingi ya usajili ambayo yeye ameiongeza baada ya makubaliano ya awali kufikia mwafaka na kukubali kuongeza mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 60, lakini baadaye akakataa na kuomba apewe shilingi milioni 80. Tofauti na dau hilo kuongeza, alitaka mkataba wake uboreshwe kwa kuomba apewe gari aina ya Subaru la kutembelea ambalo kama uongozi tumeona tuachane naye, kwa mujibu wa mtoa taarifa wetu. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick juzi amesema kuwa, na mnukuu, hivi sasa tunataka wachezaji wote kuwa level moja. Hatutaki kumfanya mchezaji mmoja kuwa special katika timu. Uongozi hatutakuwa na muda wa kumbembeleza mchezaji katika kipindi hichi ambacho tunajenga timu bora itakayoleta ushindani katika msimu. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.